Ndugu mgeni rasmi, mjumbe wa NEC halmashauri kuu ya CCM Taifa, ndugu Leonard Kwihaya, mbele yako ni vijana itifaki wilaya Nyamagana. Tunakuomba tukuvishe skafu hii ikiwa ni ishara ya upendo. Karibu Nyamagana.
Ndugu Leonard Kwihaya, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa aka Manguzo, nikukaribishe sana katika wilaya yetu ya Nyamagana. Kwa kweli leo imekuwa ni bashasha na furaha kukupokea. Uzuri wewe ni rafiki yangu, na kwa kweli tumekuwa na wasaa mwingi wa kukaa na katibu pamoja na kamati ya siasa kuandaa maandalizi haya ya kumpokea mneki wa taifa.
Ni ahadi anayoitimiza inakwenda kutusaidia kuboresha ofisi zetu za chama na kufanya chama kiendelee kiwa imara. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mneki. Na Pamba hapa naamini zipo kazi nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiki ambacho unakifanya leo ni dhahiri kwamba umeamua kukiimarisha chama na watu wake na wanachama ili chama kiendelee kuwa imara, na tunapoelekea kwenye uchaguzi hakuna mashaka, tumejiandaa, tuko tayari kwa ajili ya ushindi. Karibu sana Mheshimiwa Mneki, karibu Pamba. Pamba iko tayari kukusikiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana.
Mabula oye! Kaka Sima oye! Mwenyekiti wetu, mwenyekiti wa wilaya oye! Ndugu zangu, naitwa Ali Kasim Mandai, ni mjumbe wa Baraza Kuu la Wazazi Taifa, viti vitatu vya bara. CCM oye! Nimekuja pamoja na Mheshimiwa Mneki, lakini hii si hadhara yangu. Nakushukuru sana kaka yangu Mneki kwa kunikaribisha. Tumekuja kumsapoti katika lile ambalo Mheshimiwa mbunge alimuomba na yeye ameamua kulitekeleza kwa kata ya Pamba. Kwa nafasi yangu nikasema kuna kila sababu ya kusapoti jitihada kubwa zinazofanywa na viongozi wetu wa chama akiwemo kaka Kwihaya. Kaka, hongera sana kwa kunikaribisha, lakini pia kwa kazi kubwa unayoifanya ndani ya wilaya hii ya Nyamagana, lakini pia na kata ya Pamba. Naamini wana CCM walioko hapa watakushukuru sana kwa support kubwa ambayo unaitoa. CCM oye! Hii sio hadhara yangu, nimepewa kusalimia. Naomba niseme Mama Samia anategemea kura nyingi na nyinyi ndio watu wa kumpa kura, na naamini kwa maelezo ndugu yetu mwenyekiti, kura zote mtampa Mama Samia mwaka 2025, lakini tuko kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Naamini tutapata kura za kishindo na hakuna yeyote atakayepenya ndani yetu. CCM oye!
Pamba oye! Ndugu wananchi, mimi leo ninayo furaha kubwa sana. Ninayo furaha nini? Ninayo furaha kubwa sana. Kwanza kabisa nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwani bila yeye naamini siku ya leo tungesingekuwa wote hapa pamoja. Pili, nataka nimshukuru mbunge wa mjini ndugu yangu Mabula, kwa sababu Kwa sababu bila yeye kuleta ombi kwangu la kuomba mifuko ya simenti, leo hii mimi ningesingekuwa hapa. Kwa hiyo kama ni mtu wa kumshukuru wa kwanza ni Mheshimiwa Mabula. Hongera sana. Na nataka niwaambie wananchi, mbunge wenu wa mjini, mbunge wenu Chekibobu anawapenda sana. Kila sehemu anawaongelea, anapopata fursa anaitumia. Mabula hoye! Mabula hoye! Ndugu wananchi, mimi katika ziara yangu hii nimekuja kwa mambo matatu. Kama mnavyojua, mimi ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa. Hivyo ninataka niwaambie jambo moja. Jambo lenyewe, sisi kama wajumbe wa halmashauri kuu ya taifa tumeshampendekeza mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye atakayechukua fomu peke yake. Hivyo ndugu zangu, ili tufike huko ni lazima tuandae mapito, na mapito yenyewe tunayo mwaka huu. Sasa hivi tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Nataka niwaombe mjiandikishe, mtafute ndugu, rafiki na jamaa, kwa kuwashawishi, kwa kuwabembeleza wajiandikishe wawe wapiga kura, ili waweze kuwachagua viongozi watakaosimamishwa na Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Na kwa kufanya hivyo mtakuwa mmekisaidia chama kuanzia chini, kwa sababu siku zote nyumba inajengwa kuanzia kwenye msingi, na msingi wa Chama cha Mapinduzi uko chini kwenye matawi, na ambako ndio tunataka kuelekea huko. CCM, ndugu zangu, CCM, siasa ni maendeleo, siasa si maneno maneno. Mnaelewa ndugu zangu? Kwa hiyo tunaposema siasa sio kuvaa nguo za kijani tu. Hata nyoka huwa na tundu la kuingia, anajua tundu gani analoingia kwenda kulala. Hivyo tunaposema tunataka kukijenga chama chetu, hatumaanishi kuongea tu. Tunamaanisha tuweke haya maneno yetu katika vitendo. Ndio maana leo nimekuja kutimiza ahadi aliyokuwa ameniomba mbunge wenu Mabula, na mimi nikaahidi kuwa nitatoa. Leo nimekuja kulitimiza. Hivyo simenti nimewapa mifuko 40. Naamini mkiitazama hivi hivi itaganda. Simenti inataka mchanga, lazima uwepo mchanga. Yaani utake wewe unataka kufanya kitu gani chochote, lazima mchanga unahitajika. Hivyo ndugu zangu, inabidi mjipange, mjue ni mtihani ambao nimewapa. Itakuwa ni jambo la aibu na la kusikitisha nikiambiwa hiyo simenti iliyoleta imeganda bwana. Umeelewa? Itakuwa ni jambo la huzuni simenti ikiganda mikononi mwenu, na ninaamini viongozi kwa swala hilo halitatokea. Eti Mabula litatokea? Mnastahiki meya bingwa kabisa hapa. Sidhani kama itaganda na sipendi igande. Kwani katika masuala mengine madogo madogo ni lazima sisi wenyewe kama wana CCM tujipige pige. Sisi nafikiri katika ndani ya chama meya huna mshahara, hata mwenyekiti hana mshahara, diwani hana mshahara, wote hatuna mshahara, ila ni moyo. Kutoa ni nini? Ni moyo. Wewe kama huna hela, toa hata nguvu ili tuijenge chama chetu, kwa sababu chama kitajengwa na wanachama. Mmeelewa ndugu zangu? CCM oye!
CCM oye! Mheshimiwa Mneki, yaani katika vitu vyote ulivyovifanya ni kutugusa mahala hapa.
Kata yetu ya Pamba tuna viwanja viwili. Kwa hapo umepiga kwenye kidonda. Yaani wazo lilikuwa ni namna gani tunapata simenti tuanze kazi. Hapo umetuchokoza, tunaenda kuanza kazi, na nakuhakikishia kwa kuwa una wawakilishi huku kwetu na kwa kuwa viongozi wetu wa wilaya wapo, watakupatia uhakika simenti imefika mahala sahihi. Tayari tuna viwanja viwili, kazi yetu ni kuelekeza na kwenda kusimamia.
Kabidhi mifuko ya kata ya Pamba, wanachukua picha ya pamoja.